Mwanzo 32 24 mpaka 30 pale tutakuwa tukisoma kutokea hapo. Biblia inasema Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akaja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Kama Biblia ni ya kwako, pigia mstari hilo neno Yakobo akakaa peke yake. Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akaja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, akategua uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akamuuliza, jina lako ni nani? Kama Biblia ni ya kwako pia pigia mstari hapo, jina lako ni nani? Akasema, jina langu ni Yakobo. Akamwambia, jina lako hautaitwa tena Yakobo ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Yakobo akamuuliza akisema, niambie tafadhali jina lako. Akamwambia, kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki huko. Yakobo akapaita mahali pale Penueli, kwa maana alisema, nimemuona Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Kama tunaweza tukasoma hapo wote kwa pamoja, 1 2 3. Akapaita mahali pale. Turudie tena kwa sauti ya ushindi, 1 2 3. Akapaita, nimemuona Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Mwanzo 30 mstari wa 30. Tutasoma mstari mmoja tu hapo, 30 mstari wa 30. Anasema, maana mali yako ilikuwa haba kabla sijaja, nayo imezidi kuwa nyingi. Bwana akakubariki kila nilipokwenda. Lakini focus yangu kubwa itakuwa hapa anapoanza kusema, basi sasa nitaangalia lini mambo yangu mwenyewe. Basi sasa nitaangalia lini mambo yangu mwenyewe. But now when may I mind my own business. Napenda tafsiri ya Kiingereza, anasema vizuri sana. Anasema but now when may I mind my own business. Hata lini, itafika wakati gani nitaangalia mambo yangu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Who am I 2022? Mimi ni nani mwaka 2020? Sasa ninajua tupo kwenye mwanzo kabisa wa mwaka ambako ndio sehemu ambayo kila mtu kwa nafasi yake anaanza kuandika zile goals ambazo alizonazo kwa mwaka huu wa 2022. Tuko wakati ambapo huwa tunaanza kuweka vipaumbele kwenye diary zetu, tunaanza kuandika mambo ama achievement ama malengo ambayo tunatamani kuyaachieve katika mwaka, na ni jambo zuri kufanya hivyo, na ninakushauri kama kijana mwenye malengo, hakikisha una kitu unachokisimamia, kwa sababu Biblia inasema pasipo maono watu huacha kufanyaje? Kujizuia. Lakini Mungu anaongea pia, anaandika, anasema iandike nini? Iandike njozi, andika maono yako, andika vile vitu ambavyo unavyo kwenye maisha yako. Maana yake kuna nguvu katika kuandika yale maono ambayo umeandika ama kuweka mipango ulionayo. Lakini kuna jambo moja jingine ambalo linatokea inapofika mwisho wa mwaka, tunapoanza kuingia kwenye mwaka mpya, watu wengi sana huwa tunasherekea ama huwa tunajisikia vizuri kuingia mwaka mpya, kwamba mwaka mpya na mambo mapya, na kwa namna fulani kwenye akili zetu huwa tunaamini kuna vitu vitabadilika kwa sababu ni mwaka mpya. Kwa namna fulani huwa tunaamini kwamba kuna mambo fulani yatabadilika kwa sababu ni mwaka mpya. Lakini habari mbaya kwako leo, kuna mambo hayabadiliki kwa sababu ni mwaka mpya, ila mambo yanabadilika kwa sababu ni wewe mpya uliyeamua kuingia katika majira mapya. Sijui kama kuna mtu ananielewa eh? Yaani kimsingi aliyetuambia kwamba tarehe moja ndio tarehe moja ndio ambaye alituvuruga ufahamu. Kwa sababu tusingeambiwa kwamba hiyo tarehe moja ndio mwaka mpya, maana yake tuengeendelea kujua kwamba ni mwaka ule ule. Kwa hiyo kimsingi ni attitude, ni mtazamo wako. Mtazamo wako unapobadilika ndio una uwezo wa kubadilisha matokeo ulionayo. Kwa hiyo kwa wale ambao wanadhani kuna vitu vitabadilika kwa sababu huu ni mwaka mpya, nakwambia havitabadilika kwa sababu ni mwaka mpya, lakini kuna mambo yatabadilika kwa sababu wewe ni mpya na umeamuka kufanyika kuwa mtu mpya kwenye fikra na ufahamu wako katika jina la Yesu Kristo.
Sasa ni vizuri sana ukaelewa, moja kati ya mambo ambayo yatakusaidia kuwa mtu mpya na kuwa mtu mwenye matokeo ni mpaka pale utakapopata uhakika wa utambulisho wako wewe ni nani. Utakapopata uhakika wa wewe ni nani na Mungu anakutaka ufanye nini katika majira haya. Sasa kumbuka, mara nyingi nimefundisha hapa, nimesema Mungu ni Mungu ambaye hafungwi na majira na nyakati, lakini amechagua kujithibitisha kwa wanadamu kupitia majira na nyakati. Kwa hiyo ninaamini kuna majira fulani Mungu anapoyaleta kwenye maisha yetu, kuna kitu kipya huwa anakitambulisha. Kile kitu kipya ili kitokee, lazima kwanza wewe ukubaliane na kile kitu kipya ambacho Mungu amesema. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Yesu anasema hilo andiko, ujumbe wake wa kwanza anakoti kutoka kwenye Isaya, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, maana Bwana amenitia mimi mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kutangaza uhuru kwa waliofungwa. Alafu anasema kutangaza mwaka uliokubalika na nini? Na Bwana. Maana yake kumbe kuna majira fulani ambayo Mungu huwa anayaleta kwenye maisha yetu, na yale majira huwa yamefungamanishwa na baraka zetu. Na ndiyo concept ya mwaka mpya kwangu inapoanzia hapo, ya kwamba kuna utimilifu fulani wa wakati unapofika, Mungu huwa anaamua kwenye kalenda yake kwamba mwaka huu ama katika majira haya kuna jambo ninalotaka kulifanya kwa mwanangu ama kwa mtoto wangu. Na habari njema ni kwamba lile jambo halitatokea mpaka wewe umekubaliana na kile Mungu alichosema na umechagua kutembea na kuamini kwenye kile kitu ambacho Mungu amesema. Na ndio maana tumekuwa tunaimba huu ni mwaka wangu. Mara zote nasemaga hapa, alafu kuna mwaka wa 9 ama wa 4 unaelekea unasema huu ni mwaka wangu, lakini mwisho wa mwaka ukifika bila bila. Kwa sababu gani? Sio kwa sababu Mungu hajasema, sio kwa sababu haiko hivyo, lakini kwa sababu wewe kama mtawala, Mungu aliyemuumba na kumfanya mtawala, una nafasi. Hebu sema nina nafasi yangu. Una nafasi katika kufanya mambo fulani yatokee. Sasa mambo mawili makubwa ambayo yatasaidia kufanya matokeo katika mwaka huu kwenye maisha yako. Jambo la kwanza, unatakiwa ujue wewe ni nani katika majira haya. Ndio maana tumeita Who Am I 2022. Lazima ujue ya kwamba wewe ni nani katika majira haya. Kumbuka, Mungu huwa ana tabia ya kutangaza majira fulani, na yale majira anapotangaza huwa yanakuwa yamebeba package fulani kwenye maisha yetu. Kumbuka, ni vyema ukajua kwamba inawezekana kweli Mungu hafungwi na majira na nyakati, lakini amejifunua kwa wanadamu kupitia majira na nyakati. Na anasema kwenye neno lake anatupeleka utukufu hata utukufu, imani hata imani, viwango hata viwango. Maana yake yule wewe wa mwaka jana sio yule wewe unayetegemewa kuwa wa mwaka huu. Ndio kitu ambacho Mungu anakiona. Yaani Mungu anapoona amekupa next, amekupa hatua ya kuingia kwenye mwaka mwingine, maana yake kuna mambo mapya na makubwa zaidi yanayotegemewa kutoka kwako katika jina la Yesu. Na mimi nakuombea kwenye ibada hii ukajue wewe ni nani katika majira haya ya 2022 na yule nani Mungu akamthibitisha. Inawezekana umekaa hapa wewe ni single, ni bachelor, lakini majira ya mwaka 2022 kwenye kalenda ya mbinguni Mungu amekuandika wewe ni mke wa mtu. Aya, msizuge kusema amen. Najua hiyo umeielewa sana. Inawezekana umekaa hapa haujui, yani umekaa hapa ni mwajiriwa ama umekaa hapa ni mfanyakazi fulani, lakini kumbe kwenye majira haya Mungu amekuandika kama CEO wa kampuni fulani. Amekuandika kama mtu ambaye yeye ni mtoa ajira, sio? Kwa hiyo lazima jambo la kwanza ujue wewe ni nani kwenye majira haya katika jina la Yesu. Napokea kujua wewe ni nani katika jina la Yesu Kristo. Nasema pokea kujua wewe ni nani katika jina la Yesu. Jambo la pili la muhimu sana, utajuaje mimi ni nani? Tumesema ni vizuri ukajua wewe ni nani katika majira haya, lakini jambo la pili litakalo kusaidia kujua wewe ni nani ni Bwana anasema nini kuhusu wewe katika majira haya. Kwa sababu hakuna mtu yoyote anayejifahamu nje ya Mungu. Mungu ndiye ambaye anasema kabla hajatuumba katika matumbo ya mama yetu alitujua, akatutenga kwa ajili ya kazi maalum. Maana yake nini? Mungu ndiyo ambaye anaweza akatutambulisha sisi ni kina nani katika majira haya.
Na ndio maana kama ulisikia hata ujumbe wa kwanza uliotoka madhabahuni, nafikiri kwenye mkesha wa kuingia mwaka mpya, moja kati ya kitu ambacho mimi nilikishika Mungu alisema kwenye madhabahu kupitia mtumishi wake ya kwamba jitakaseni, maana nitafanya mambo ya ajabu katikati yenu. Maana yake kumbe Mungu anajua, amekusudia kuna mambo fulani anataka kufanya. Kwa hiyo ili hayo mambo yatokee, lazima kwanza ujue Bwana anasema nini juu yako kwenye mwaka huu. Unajua, moja kati ya crisis kubwa ambayo tunatembea nayo kama Wakristo, huwa tunatembea na neno la Bwana alilowahi kuongea na sisi miaka 5, miaka 10 iliyopita, wakati Mungu anaongea kila siku. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ajali nyingi za watu ambao hawakupaswa kupata ajali ni kwa sababu walitembea na sauti ya Mungu. Inawezekana kuna mambo Mungu aliwahi kusema. Kumbuka, ukisoma kitabu cha Mwanzo utakumbuka Mungu aliwahi kuongea na Ibrahimu. Alafu anamwambia Ibrahimu amtoe nani? Amtoe Isaka mwanae akafanye kuwa sadaka ya kuteketeza. Biblia inasema Ibrahimu akamchukua Isaka akaenda naye. Alipoenda naye, alipofika mpaka mahali alipoambiwa na Mungu, Biblia inasema akajenga madhabahu, akaziweka kuni juu. Alipofika pale, anapotaka kunyosha mkono wake, kumbe majira yamebadilika tayari kwenye ulimwengu wa roho. Kumbe tayari Mungu ameleta mwana kondoo wa sadaka, lakini jana alisikia sauti ya kwamba Isaka ndio anatakiwa atolewe sadaka. Sasa Ibrahimu angekomaa na sauti ya Mungu ya jana, ingekuwaje? Angechinja Isaka. Oh, asante Yesu, vile anavyojisisimua. Oh, asante Yesu. Oh, glory, glory. Bwana, tazama nimekutolea mwana. Kumbe Mungu anasema mimi nilikuwa sina issue na huyo. Kuna tayari kitu nilikuwa nimeshakiweka. Mungu akakupe kusikia sauti ya majira. Wengi tumefanya vitu kwa sauti ya Mungu aliyosema jana, tusijue Mungu anasema hata sasa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo jambo la msingi, tafuta kujua Mungu anasema nini na wewe kwenye majira haya katika jina la Yesu Kristo. Unajua kuna wakati tunaingia kwenye shida kwa sababu tunakomaa na kitu tulichowahi kusikia. Kuna mtu anakuja ofisini anakuambia, mchungaji, mimi unajua huyu dada nilisikia kabisa yani kwa Mungu kwamba ndio mwenyewe. Sawa, ulisikia. Sasa inawezekana alikuwa ameokoka, ameamua kuacha wokovu. Mungu anakushtua tena, mwanangu huyo ameiacha imani. Wewe unakoma, mimi nilisikia kabisa, unajua mchungaji, niliota kabisa. Kweli uliota. Unajua kuna ndoto za kuota na kujiotesha. Kama ni Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa sana. Yaani ukimwaza mtu mchana muda mrefu, yani ni given kwamba usiku una asilimia nyingi sana za kufanyaje? Za kumuota. Unajua mchungaji, yani kabisa Mungu alisema nikaota kabisa amepiga goti, ananivalisha pete. Kweli alipiga goti, lakini sasa yani hiyo ndoto ilitokea kwenye mazingira gani? Jambo la msingi sana kwenye majira haya, tafuta kujua Mungu anasema nini juu yako kwenye wakati huu. Na ndio maana ili upate kujua Mungu anasema nini, lazima akili yako, lazima ujidhabihu, ujiweke mahali ambapo utataka sana kusikia sauti ya Bwana. Na ndio maana moja kati ya goals zako kwenye mwaka 2022, mtafute sana Mungu. Maana kuna watu wanatafuta sana vitu vya Mungu, alafu Mungu anafanyaje? Wanamwacha. Mwaka 2022 tafuta sana Mungu. Kama kuna mwaka wa kukaa kwenye magoti, wa kutafuta Mungu unasema nini na maisha yangu, ni mwaka huu. Maana kwa kufanya hivyo kuna vitu vya kipekee vitafumuka kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Na mimi sijui kwa ninashawishika toka nimesikia ujumbe wa kwanza kwenye tarehe ya kwanza kwenye mkesha wa mwaka mpya, nikasikia ujumbe wa siku ya mwaka mpya, nikasikia ujumbe wa Jumapili ya kwanza ya mwaka mpya, moyoni mwangu ninashawishika kuna watu Mungu anataka kuwapeleka kwenye viwango visivyo vya kawaida katika jina la Yesu Kristo. Sijui wewe, lakini jambo moja ninajua, mwaka huu sio mwaka wa kawaida kwa watu ambao watakubali kutokuwa wa kawaida. Nasema tena, mwaka huu sio mwaka wa kawaida kwa watakaokubali kutokuwa wa nini? Ukiendelea kuwa wa kawaida, huu mwaka utaendelea kuwa wa kawaida, kimsingi utakuwa mbovu kuliko uliopita. Jambo la kwanza, tafuta kujua wewe ni nani katika majira haya. Jambo la pili, tafuta kujua Mungu anasema nini katika majira haya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Moja kati ya kitu ambacho ni changamoto kubwa sana kwenye maisha ya Wakristo wakati huu, kuna kitu kinaitwa Identity crisis, ajali ya utambulisho. Na ndio maana Mungu aliponipa hii theme ya Who Am I 2022, mimi ni nani mwaka 2022, ilikuja kwa nguvu sana, kwa sababu mambo mengi hayatokei kwenye maisha yetu, sio kwa sababu tu yameumbwa kuto kutokea, lakini kwa sababu hatujashawishika mioyoni mwetu kwa 100% sisi ni kina nani katika Mungu. Unajua, siku utakapopata uhakika wa wewe ni nani, umepata uhakika wa nani anaambatana na wewe, ama kwenye huduma, ama kwenye mahusiano, ama kwenye biashara, ama kwenye kazi, ama kwenye maisha ya kiroho. Siku utakapojua kwa uhakika wewe ni nani, utajua, yani utajua nani anayeambatana na wewe. Na changamoto kubwa, tuna watu ambao ukimuuliza, unaweza ukafika ukamuuliza mtu hivi, wewe ni nani? Akwambia, mtumishi, mi na kitu fulani ndani yangu. Sawa, yani hicho kitu kila mtu anacho, ila hebu jidefine kwa maneno machache. Wewe ni nani? Utasema mimi na kitu, yani kuna kitu fulani, unaona hii kitu. Maana yake kama unashinda kujidefine wewe, yani wewe ni nani, maana yake pia hauwezi kuja kumdefine mtu anayekuja kwenye maisha yako kama ni wasawa au sio wasawa. Na ndio maana tutakuuliza, una uhakika na huyo mtu aliye, lakini ameokoka. Issue sio kuokoka, una uhakika na hayo maamuzi. Lakini mchungaji anasali hata kule na nini ya Nazareti. Issue sio kusali Nazareti. Anaweza kawa anasali Nazareti na ni ninja mwanangu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Issue sio kanisa analosali. Issue ni uhakika kutoka ndani. Kwa hiyo kuna mambo hauwezi ukayapatia uhakika kama wewe hauna uhakika na wewe ni nani. Na ndio maana maombi yangu mimi na maombi yangu kwako kwenye mwaka 2022, Mungu akupe uhakika wa jina lako lile unaloitwa mbinguni kwenye majira haya katika jina la Yesu. Ile mipango ambayo Mungu ameiandika kwa ajili yako, ndio Mungu akakupe neema ya kuiona hiyo mipango na kujidefine ndani ya hiyo mipango katika jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Nasema pokea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Unapojua Bwana anasema nini juu ya majira hayo, maana yake umepokea maono ya wakati. Na unapopokea maono ya wakati utakuwa na uwezo wa kutembea kulingana na kile maono yako yanachosema. Kwenye kitabu cha Mithali sura ile 29 mstari wa 18 anaandika, anasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Kwa kumaanisha nini? Maana yake kusipokuwa kuna maono, mtu anaenda popote na mtu yoyote, mtu anafanya jambo lolote wakati wowote na mtu yoyote. Lakini watu waliobeba maono ndani yao kuna wakati wanajizuia, sio kwa sababu vitu hivyo wanavyojizuia ni dhambi, lakini kwa sababu ya mzigo aliobeba ndani yake ni mkubwa mno, hauwezi ukamwaccommodate kila mtu kwenye maisha yake. Watu waliobeba maono ndani yao ni watu ambao hata kuna baadhi ya maeneo hawaendi, sio kwa sababu ni dhambi, lakini kwa sababu akiangalia status yake na akiangalia kesho yake anajua njia hii sio ya kwangu ya kuipita. Ndio wengine watapita, lakini mimi kwa sababu ya ndoto niliyobeba, kuna maisha lazima nichague kujizuia katika jina la Yesu. Na Mungu akakupe kujizuia kwa jina la Yesu. Kama marafiki watakukwamisha, Mungu akakupe kuwarudisha nyuma mwaka 2022 katika jina la Yesu. Kama kuna baadhi ya tabia zitakukwamisha. Na hapa ngoja niongee kidogo kabla sijaenda mbali. Moja kati ya kitu ambacho kitakusaidia sana kujidefine wewe ni nani kwenye mwaka huu, hakikisha umekaa chini kujitafakari na kufanya evaluation ya kwako binafsi, wewe ni nani. Unajua wakati mwingine maadui zetu, kuna wakati niwahi kufundisha somo mahali fulani, nikafundisha somo linasema adui unayempenda na adui usiyempenda. Hivi unajua kuna adui unayempenda? Na adui unayempenda mara nyingi yuko ndani yako. Adui unayempenda ndio yule ambaye umesafiri naye mwaka wote, ambaye anakusindikiza madhabahuni tunaposema tuombee wale wanaotaka mipenyo kwenye mwaka huu. Yule adui unayempenda anakusindikiza madhabahuni, unapiga naye magoti, unalia naye, unasema natoka katika jina la Yesu, sema natoka, watu natoka, alafu mwaka unapita hujatoka. Mwaka wa pili. Sasa huu ni mwaka wako wa kuchomoka kwa kasi Tunakwambia njoo mbele, unakuja. Sema natoka, natoka. Adui yule unayempenda. Alafu tunakwambia sasa Mungu akadili na maadui zako wote. Wewe kwa akili yako unaanza kuwapiga picha shangazi. Unaanza kupiga picha, unaanza kuwahesabia kwamba na simuwahi kuona ukiwa na hiyo mentality, kuna wakati unakaa kwenye ibada neno likisemwa unajua kabisa huyu Lozi, huyu Lozi, Lozi huyu. Yaani neno likiachiliwa linakuja kabisa. Ndio ile zamani walikuwa wanasema jamani, baba sema, sema wapone, kumbe anayetakiwa kupona ni wewe kwanza. Mwaka huu ili Mungu akupe neema ya kuwa mtu mkuu, lazima umuidentify adui wa ndani unayempenda. Kuna adui wa ndani ambaye unampenda. Kuna watu wana vipawa vikubwa lakini wamekwamishwa na adui wa ndani anayeitwa kiburi. Ngoja nikwambie, usipodili na kiburi, tutakupa theme ya mwaka, utashangilia, utalia, lakini tarehe 31 itafika, ukiangalia nyuma uko vile vile ulivyokuwa. Na kuna mwingine adui yako wa ndani ni uongo. Hivi unajua kuna watu waongo, anadanganya hata mahali ambapo hapana sababu ya kudanganya, yani hafaidiki chochote. Na kuna wakati unafanya ili wafurahishe watu. Unaona kitu kama cha namna hiyo, sio kwamba ana gain kitu chochote, sio kwamba anapata kitu, yani yeye lengo lake mfanyaje, mfurahi, lakini bila kujua kuna kitu kinakula kwenye hatima yake polepole, kuna trust inapungua kwenye hatima yake. Nakwambia mwaka 2022 hao ndio maadui wa kudili nao kabla ya maadui hao wengine wa nje tunaowaona. Katika jina la Yesu, chochote kilichokuzuia usiwe wewe, Bwana anakupa neema ya kukiacha nyuma mwaka 2022 katika jina la Yesu. Nasema chochote ambacho ni adui wa ndani, ikiwa ni maisha yasiyo mazuri, ikiwa ni uongo, ikiwa ni kiburi, ikiwa ni vitabia vya kurithi, chochote kilichokuzuia usipige hatua, Bwana akupe neema ya kukiacha na kwenda mbele katika jina la Yesu Kristo. Unajua kuna watu wengine tabia yake tu sio dhambi, ila yeye ana tabia ya kuzila. Alafu kuna breakthrough unategemea. Lakini tabia yake tu mtu bwana kama vipi vipi tu. Kitu kidogo. Anza kudili na adui kwanza wa ndani. Au wa nje muachie Mungu. We dili na au wa nje muachie Mungu. Anasema adui zangu watakuwa ni adui wa nani? Adui wa Bwana. Hao wa nje, lakini hawa wa ndani hakikisha ya kwamba umefika mahali ambapo unaanza kupigana nao ili utoboe. Lakini katika jina la Yesu, kwenye ibada hii unachomoka kwa jina la Yesu. Nasema ukidhamiria kwenye ibada hii unachomoka katika jina la Yesu.